Tutembee katika nafasi zetu kama jinsi ambavyo Mungu amekusudia. Mungu huwa anaweka watu katika nafasi mbalimbali kanisani, hata katikati ya jamii, na anawapaka mafuta ili kukamilisha lile kusudi la kuweka mahali pale. Ndivyo ambavyo amekuwa anafanya na hata sasa anafanya. Ukisoma katika Samueli wa kwanza sura ile 16 aya 13, sema ndipo Samueli akatoa pembe yenye mafuta akamtia mafuta. Anayezungumza hapa ni Daudi, kati ya ndugu zake, na Roho wa Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu. Kwa hiyo huu ni upako wa Daudi, upako wa Daudi wa kiuongozi ambao unagusa mamlaka ambayo amepewa. Asema roho kisha asema Roho wa Bwana ikamjia juu yake Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Baada ya kupakwa yale mafuta, Roho wa Bwana ikamjia kwa nguvu juu yake katika ile mamlaka ambayo Mungu amempa. Kwa hili neno linamaanisha kwamba Roho ya Bwana ilimjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile kwa sababu ya kutiwa mafuta. Ni kwa sababu ya kutiwa mafuta Roho ya Bwana ikamjia juu yake, roho ambayo ilimsaidia kutumia vizuri ile nafasi yake, roho ambayo ilimsaidia kutumia vizuri ile mamlaka ambayo Mungu amempa. Ndivyo ilivyokuwa pia hata kwa Sauli, mfalme wa kwanza wa Israeli. Alipakwa mafuta halikadhalika ya kiuongozi. Alipakwa pia mafuta ya kiuongozi ili awe ni kiongozi dhidi ya watu wa Mungu, dhidi ya watu wa Mungu na si dhidi ya watu wake, sio dhidi ya watu wake. Alikuwa anataka ajue kwamba hawa watu ni watu wa Mungu na si mali yake. Kwa hiyo tumejifunza hizo aina tatu za kupakwa mafuta, na sasa tunaingia sehemu ya tumejifunza kwanza maana ya kupakwa mafuta, tukajifunza aina tatu za upako za kupakwa mafuta. Sasa sehemu ya tatu tunakwenda kuangalia nani anatoa hayo mafuta, nani anapaka watu hayo mafuta. Aina zote tatu za kupakwa mafuta ambazo nimekufundisha, kwa maana kwamba upako wa mkoma, upako wa kikuhani na upako wa kiuongozi, zote upako wote huu, mafuta yote haya, upako huu wote unatoka kwa Mungu, unatoka kwa Mungu. Upako halisi, upako halisi sio ule wa kuigiza, sio feki, namaanisha mafuta halisi, eh? Zaburi ya 9 inasema, bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi. Nazungumzia mafuta mabichi, mafuta halisi, upako halisi unatoka kwa Mungu, kutoka kwa Mungu kupitia neno linalonenwa na mtumishi wake pale ambapo sasa Mungu amekuweka, au pale ambapo Mungu amemweka mtumishi wake ambaye unamwamini kwamba ni mtumishi wa Mungu kwako, au naweza nikasema kupitia mtumishi ambaye anasimama kwa niaba ya mtumishi ambaye ni kiongozi wako wa imani, ambaye ni kiongozi wako wa imani. Mfano tunaupata katika ile Tito sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka ule wa 5. Tito sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5, Biblia inasema, kwa Tito mwanangu hasa katika imani tuishirikio, neema na iwe kwako na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Mwokozi wetu. Kwa sababu hiyo, mstari wa 5 anasema, kwa sababu hiyo nalikuacha Krete ili watengeneze yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji kama nilivyokuamuru. Inasemekana ya kwamba Paulo alipotoka gerezani Rumi, aliambatana na kijana wake Tito wakaenda Krete, ni visiwa ambavyo viko kule bahari ya Mediterranean. Baada ya kazi nzuri kufanyika mahali pale, Paulo akamwacha Tito kwa shughuli maalum, kwa shughuli maalum. Ndio maana anasema kwamba kwa sababu hiyo nalikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji. Alikuwa na jukumu la kuweka watumishi wa Mungu pale ili aweke wazee Ilikuwa ni kuwaweka pamoja na kuwatenga kwa kusudi maalum, kuwapaka mafuta. Kwa hiyo alipewa dhamana ile na kiongozi wake ambaye ni Paulo. Kwa hiyo pointi yangu ni hii ya kwamba mtu ambaye anaweza akakupaka mafuta halisi ni Mungu mwenyewe kupitia kiongozi wako wa kiroho au kupitia kiongozi ambaye anasimama kwa niaba ya kiongozi wako wa kiroho. Kamata hiyo itakusaidia sana. Msingi wa kupakwa mafuta hauko katika mtazamo wa nje. Msingi wa kupakwa mafuta hauko katika mtazamo wa nje, uko katika mtazamo wa kimungu mwenyewe. Ndio maana Mungu mapema sana alimwambia Samuel wakati anataka kumpaka Daudi mafuta, akamwambia usimtazame uso wake, walipoletwa wengi pale, akamwambia usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu hutazama sura za nje, bali Bwana hutazama moyo. Mungu hutazama moyo. Kwa hiyo mtazamo wa Mungu kwa habari ya kupaka mafuta hauko katika mtazamo wa nje. Mungu angalii kama wanadamu wanavyoangalia. Kristo unayenisikiliza, hili litakusaidia sana, likamate. Upako halisi wa kibibilia ninaokufundisha hauuzwi, hauuzwi. Mtazamo wa kibinadamu leo hii, mtu anaweza akauziwa upako, mtu anaweza akanunua upako, lakini mtazamo wa Mungu kuhusu upako ni huu: upako halisi wa Mungu hauuzwi wala haununuliwi, haununuliwi mahali popote. Kama uko upako ambao unauzwa, basi ujue kwamba ni wale wale ambao Paulo anawasema katika Timotheo wa pili 3:5 kwamba ni wale wenye mfano wa utauwa, lakini wakizikana nguvu zake, anasema hao nao ujiepushe nao. Alikuwa anamwasa kijana wake Timotheo. Paulo anamwasa kijana wake Timotheo kwamba kuna wenye mfano wa utauwa, lakini wakizikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao, hao nao ujiepushe nao. Pointi yangu, rai yangu ni hii: upako hauzwi, upako haununuliwi, upako unatoka kwa Mungu. Fahamu hilo na litakusaidia sana, kwa sababu Mungu anataka utembee katika upako ambao amekusudia wewe kama Mkristo. Wewe ni mtu ambaye umetengwa kwa kusudi maalum la Mungu, na ili utembee katika hiyo nafasi unahitaji kutembea katika upako wa Mungu, upako wa mkoma, upako wa kikwani na upako wa kiuongozi. Sasa elewa kwamba upako unatoka kwa Mungu peke yake. Hao wanaojitokeza kuuza upako basi ni wale ambao Paulo anasema wana mfano wa utauwa, lakini wakizikana nguvu zake Mungu wakatae hao. Yohana naye pia akiliona hili, waraka wa kwanza wa Yohana 4:1 anasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi watatokea duniani. Na mimi nataka nikwambie hivi, hata mimi ninakuletea ujumbe huu jioni ya leo, ipime hii roho. Kama una roho wa Mungu, ipime hii roho inayonena ujumbe huu, na kama una roho wa Mungu atakuthibitishia kwamba je, hii roho inayonena ni roho inayotoka kwa Mungu aliye hai au ni roho gani? Nazungumza haya kwa sababu nyakati tulizo nazo, nyakati ambazo sasa zina mambo mengi. Nyakati za Yohana kulikuwa na watu wengi ambao wanafundisha, wanahubiri, wanatoa unabii kwa njia mbalimbali, kupitia roho mbalimbali, yani kama ilivyo hivi sasa, kama ilivyo wakati huu tulio nao. Kwa hiyo ni muhimu sana tuzijaribu hizi roho kama Yohana anavyotuambia kwamba wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni. Ni vizuri kuzipima hizi roho. Kila neno ambalo tunasikia kutoka kwa wanaofundisha, wanaohubiri, wanaotoa unabii, ni vizuri tuzipime hizi roho. Ni vizuri tuzipime hizi roho. Mtu mmoja akaniuliza akasema kwamba tutazipimaje hizi roho? Tutazipimaje hizi roho? Na sasa ndio nataka nimjibu vizuri, naweza kusaidia sana.
Tutawezaje kuzipima hizi roho kwamba zimetoka kwa Mungu? Tutawezaje kuzipima? Sema tuzipime, tuzijaribu hizi roho. Tujaribu hizi roho. Ni vizuri tuzijaribu. Yohana anasema kwamba zijaribuni roho kwamba zimetoka kwa Mungu. Hapa alikuwa anamaanisha kwamba hili jambo ni la muhimu sana. Hili jambo ni la muhimu sana, hasa nyakati hizi tulizonazo. Lazima tupime kile ambacho hizi roho zinasema, kile ambacho hizi roho zinanena. Ni muhimu siku zote tuweze kupima, tuweze kuchunguza maneno ya kila ambacho tunakisikia kwamba je, kinanena katika nguvu gani? Kinanena katika roho gani? Haya ni muhimu tujifunze, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe, ukisoma katika ile Marko 13 mstari wa 22 na 23, Yesu Kristo mwenyewe alionya akasema, Marko 13 mstari wa 22 alisema hivi: kwa maana wataondokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu wapate kuwadanganya kama yamkini na hata wateule. Mstari wa 23 anasema, basi ninyi jihadharini, nimekwisha kuwaonya yote mbele. Yesu Kristo anasema kutatokea makristo ya uongo. Unajua makristo yanayozungumzwa hapa ni nani? Kristo, nilikufundisha kwamba Kristo ni Masihi, Kristo ni mpakwa mafuta. Kwa hiyo anapozungumza yatatokea makristo ya uongo, ana maana kwamba yatatokea mapakwa mafuta ya uongo. Yesu alishatabiri mapema kwamba yatatokea mapakwa mafuta ya uongo, mapakwa mafuta ya uongo. Asema jihadharini, yatatokea mapakwa mafuta ya uongo. Ni ukweli wa kibiblia kwamba makristo ya uongo yameinuka. Hapa imeandikwa tu kwamba yatatokea, lakini alikuwa anamaanisha kwamba makristo ya uongo yatainuka. Makristo ya uongo yatainuka. Biblia ya Kiingereza inazungumza vizuri kwamba inazungumza habari ya makristo ya uongo kwamba yatainuka, sema yatainuka na yatafanya ishara na miujiza. Ni ukweli wa kibiblia kwamba haya makristo ya uongo yameinuka, na nataka nikwambie yataendelea kuinuka kadri tunavyoendelea kuikaribia ile siku ya mwisho, yataendelea kuinuka sana, na shetani ataendelea kuinuka, kupingana na ule ukweli, Kupingana na ule ukweli. Biblia inasema habari ya maadui wa msalaba, maadui wa msalaba, maadui wa kweli watainuka wengi sana. Hizi ndizo nyakati ambazo hazina budi zote haya mambo yote kutokea. Katika Filipi 3:18 mstari wa 19 Biblia inasema, maana wengi wenenda ambao nimewaambia mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui wa msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao katika fedheha yao, waniao mambo ya dunia. Kwa hiyo watainuka maadui wa msalaba, watainuka makristo uongo, na tumekwisha kuambiwa mapema kwamba ni maadui wa msalaba, mwisho wao ni uharibifu, lakini pia ni sema ni waharibifu hawa, ni watu, ni wachumia tumbo tu, ni watu, wachumia tumbo tu, ni wachumia tumbo tu. Nasema mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao. Biblia imetuonya sana kuhusiana na mambo haya. Hali kadhalika ukisoma Tito 1 mstari wa 10 mpaka ule wa 11 na 16, nitanukuu pale. Nasema, kwa maana kuna wengi wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyifu, wadanganyaji, na hasa wale wa tohara, yani wale wa sheria, wanakuwa ni watu wa sheria, ambayo yapasa kuziba vinywa vyao. Tutazibaje vinywa vyao watu kama hao? Hakuna namna ya kuziba vinywa vyao isipokuwa ni kwa njia ya neno la Mungu. Wao wanakuja kwa njia ya neno ambalo limegoshiwa. Sasa lazima tuje na neno ambalo halijagoshiwa, ndio njia pekee ambayo tunaweza kuwakabili. Sema lazima wazibe vinywa vyao. Hao wanapindua watu wa nyumba nzima.
Asema wanapindua watu wa nyumba nzima, wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya aibu, kwa ajili ya mapato ya aibu. Wanakiri kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kila jambo jema hawafai. Hawafai katika jambo jema lolote. Hawafai katika jambo jema lolote. Mpendwa msikilizaji, mpendwa unanisikiliza, Yesu Kristo mwenyewe ametuonya mapema kabisa kwamba wataondokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Asema watatoa ishara na maajabu wapate kuwadanganya yamkini hata wateule, hata wateule. Hizi ishara zimekuwa ni ishara na maajabu zimekuwa ni zinasumbua watu wengi sana, zinasumbua watu wengi sana. Unaposikia kwamba ishara na maajabu, na Yesu Kristo amesema kwamba watainuka makristo wa uongo na manabii wa uongo. Asema watatoa ishara na maajabu wapate kuwadanganya watu. Hebu tuangalie hizi ishara na maajabu, kwa sababu leo hii hizi ishara na maajabu ndizo ambazo zinasumbua tena yamkini wa Kristo hao ambao wamejitoa kabisa kwa ajili ya Bwana. Sasa hapa napenda nikusaidie Mkristo unayenisikiliza. Mkristo ambaye unanisikiliza, tena wewe unajipambanua kwamba umeokoka, umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ishara na maajabu ni naweza nikasema kwamba ni sehemu ya Injili. Kusoma katika ile Marko 16 mstari wa 16 kuendelea mpaka ule wa 18, ni maneno ambayo yanaashiria kwamba Injili haina budi kuambatana na ishara na